Ambavyo mmetaka kupata ufafanuzi kwamba ziko taarifa kwamba kuna watuhumiwa wale ambao tuliwakamata wale 13 kwa makosa ya kujamiana, kwa maana kulawitiana na mambo kama hayo, wale wanaume wale.
Ngoja ndio nisaidie.
Kati yao mmoja ambaye kwa sababu za kimaadili na kulinda utu wake, ziko taarifa kwamba akiwa kwenye mahabusu ya polisi tarehe 22 mwezi wa 11 2023 alifanya vitendo hivyo, kwa maana yeye kufanyiwa na mtuhumiwa mwingine ambaye alikuja hapo kwa kosa lingine. Taarifa hizo tunazo na tunazichunguza, na kwa kweli wote wawili bainika ni hivyo, watakwenda, tutawapeleka mahakamani. Sasa nitoe ufafanuzi tu kwamba kwa taratibu za kipolisi za kisheria, watuhumiwa wanapokamatwa tunaangalia umri wao. Kwa hiyo wale watuhumiwa ambao wana umri mdogo kwa kuanzia miaka 18 kushuka chini, hatuwachanganyi na watuhumiwa wale wakubwa wenye umri mkubwa. Lakini pia watuhumiwa wanapokuwa kwenye, na pia wanawake tunaweka kwenye vyumba vyao, na wale watuhumiwa ambao labda wana shida ya ugonjwa wa akili tunaweka kwenye maeneo yao. Hao watuhumiwa wengine tunawachanganya kwa idadi kwa kulinganisha na ukubwa wa chumba, ile capacity ya chumba. Lakini utaratibu wetu, tukishamweka mtu lock up, tuna askari wetu wa pale chumba cha mapokezi, huwa wanafanya ukaguzi pale kwenye hizo lock up kila baada ya saa. Wanapofanya ukaguzi huo, wanaendelea na shughuli zingine, hawakai pale kuangalia mienendo na tabia ya washtakiwa wakiwa pale. Kwa hiyo tulipata taarifa kutoka kwa mahabusu mmoja kwamba wakiwa walipata wale askari wetu pale kwamba wakiwa kule mahabusu mmoja ambaye alikuwa na hizo kesi amechukuliwa na mahabusu mwingine aliyekuwa na kesi yake nyingine, wakaenda kwenye kona. Yeye wao walivyoamini wale kwamba walikuwa wanafanyana, yule mahabusu ambaye alikuwa ana kesi yake nyingine alikuwa anamfanya mahabusu ambaye alikuwa kwenye hili kundi. Kwa hiyo tulifungua shauri, tunalipeleleza na upelelezi ukamilika, tutapeleka mahakamani. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kama mtu akiwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama amekaguliwa ndani ya lisaa moja, ameona askari ameingia akaongea nao, alivyoona askari ametoka tu akaamua akafanya mchakato wa kufanya mambo hayo ya hovyo, tuone tu kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo jamii yetu, wazazi waone na sisi wenyewe tuone, watoto ukiwaacha kwa muda jinsi ambavyo wanakuwa hatarini. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba malezi yanakuwa imara kabisa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama.
Jina lake hilo la Zuchu.
Huyu kama nilivyosema majina haya kwa sababu za kiutu, sababu mtu hata kama amefanya bado utu wake unabaki, anabaki kuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa nasema tu ijulikane hivyo, lakini kwa kweli ya majina naona kwa sababu za heshima zao nisiyataje. Ninachosema ni kwamba kama eneo ambalo kila baada ya lisaa linakaguliwa, mtu akipata kanafasi ndani ya lisaa moja anaweza kufanya mambo ya ajabu ya hovyo kiasi hicho. Je, mtoto ambaye unamtuma dukani anaenda masaa mawili matatu, usipomfuatilia kwa karibu, nini kinachoweza kumpata? Hilo ndio jambo la muhimu nataka lifike kwenye jamii, kuona hali ambavyo ilivyo, sensitivity, yani ile hali yenyewe ilivyokaa.
Na kamanda, huyo mfanyaji ameletwa hapa kwa ajili ya kosa la udhalilishaji ama alikuwa anatuhumiwa kwa kosa jingine?
Mfanyaji alikuwa na kosa lake jingine kabisa. Kosa yeye alifanya shambulio huko nyumbani kwake, aligombana na mkewe, ndio akakamatwa kwa kosa hilo akiwa.